Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya BVP, na leo ni asubuhi mapema sana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kukutana katika vyombo hivi vya habari. Kumbuka uko na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe ambaye nakuletea uchambuzi wa magazeti na kukusomea magazeti habari kemkemu ambazo zimeweza kutukuta katika magazeti ya hapa nchini Tanzania. Na hapo juu yangu kabisa naliona gazeti la Mwananchi ambalo linaonyesha picha ya meli kubwa sana ya MV Mwanza ambayo imezinduliwa ya furaha kanda ya Ziwa, namna malori yatakavyoweka maisha lehani. Katika gazeti hili la Mwananchi tunasema nishati mbadala ilivyopunguza matumizi ya mafuta ya taa. Rais Mwinyi akagua bei za vyakula madukani. Tukishuka chini kidogo hapa, familia ya Lia ndugu yao atekwa, yasema siku 14 zimepita tangu alipokamatwa na kupakiwa ndani ya gari aina ya Land Cruiser. Wadai juhudi za kumtafuta hazijazaa matunda. RPC ahidi kuzungumza leo. Katika ukurasa huu huu, mahakama yachunguza kisa aliyefia mahabusu. Tukishuka chini katika gazeti lingine la Nipashe, tunasema kwamba ripoti maalum, mabinti washawishiwa kufanya ngono wapate bahati ya kuolewa. Uchunguzi vijijini wabaini wanaomshindikiza dada wananasa kwenye mitego ya shemeji zao. Endelea na ukurasa wa 4. Mpangaji adaiwa kumuua mwenye nyumba kisa deni. Ukurasa wa 2. Tunasema Rich People advertises, hizo ni matangazo. Alafu tunasema mgodi matatani kutililisha sumu kwenye vyanzo vya maji. Katika gazeti hili la michezo, Robertinho atoa sababu ya kipigo kafu. Ageukia Raja Casablanca Jumamosi kwa Mkapa, atangaza kuiona buku 5 tu huku sasa wakipania. Tukishuka chini hapa katika vipengele hivi tunasema wakali watano usajili wa Januari, vinara wa penalti ligi kuu bara 2023. Katika gazeti la Habari Leo, Dr. Mwinyi ataka unafuu bei za vyakula. UVCCM Tahliso ya mshukuru Samia fedha kujikimu. Uhakiki namba za simu mwisho leo tarehe 13. Tanzania ilani kushirikiana kimkakati. MV Mwanza kuongeza tija SGR. Bonge la ongezo, bunge la pongezwa kuitaka sekta ya binafsi DRC, TRC ukurasa wa 4. Ni pakiwa kuna picha kubwa ya MV Mwanza hapo hapa kazi tu ikiwa katika ziwa la Victoria. Samia apongeza waandishi ujenzi wa nchi, serikali uchumi wa vijana unahamia shambani. Kuwezesha wahitimu vyuoni wajitegemee. Serikali yasifiwa msimamo fedha za kilimo. Katika gazeti la michezo Habari Leo, Yanga yaanza kwa kichapo, Basata ya mtunuku Asia Idarous, ukurasa wa 21. Tukishuka chini hapa tunasema Singida Bigi ya shusha Azam, Robertinho Simba itafuzu robo fainali. Katika gazeti la Majira, makala maalum tume ya Rais Samia, haya ndiyo mateso ofisi ya DPP. Serikali yaonya watoroshaji madini. Halmashauri ya kupandisha vyeo watumishi. Ukurasa wa 7, wanajeshi 7 wahukumiwa kifo kwa uoga. Rais Samia hakuna wengi vyuo vikuu, vinara watatu wazinde juu waonja scholarship. Ni kuwaongeza wanafunzi fedha kujikimu masomoni. Wanafunzi wazazi wafunguka wasema waonesha kuthamini elimu kazi ni moja tu. TAMESA yaanika changamoto. Bodi ya CPB kupunguza upandaji bei za mazao.
Katika gazeti la Majira, Simba kutua da kuivaa Raja Casablanca katika kombe la Kafu na kikosi ambacho kimeweza kuwekwa hapo katika mbele ya picha hiyo. Mikopo kwa wasanii kukuza tasnia ya sanaa. Uhuru uhakiki namba za simu mwisho leo. Dr. Mpango hapo na picha ikiwepo hapo, awapa furaha walimu. Rais Dr. Samia vitendo zaidi, agiza kutengenezwa meli zingine kubwa za abiria na mizigo nchini. Ni saa chache baada ya MV Mwanza hapa kazi tu kushushwa majini, awakosha wengi kuongeza posho vyuoni. Baba aliyembaka binti yake kufungwa miaka 30, fuatiliwa katika ukurasa wa 6. Uhuru gazeti linasema washambuliaji tatizo Simba Sport Club. Tukishuka chini hapa tunasema Rashford mchezaji huyo wa Man United mezani. Yanga nayo yafia ugenini kwa kichapo cha goli 2 hapo jana. Kazi iendelee. Rais Mwinyi ashusha chini na kutembelea wafanyabiashara wadogo Zanzibar. Dr. Simwa awaweka kikangoni mawaziri na maafisa waandamini. Wamachinga nikishuka chini hapa kwenye habari Wamachinga, hakuna mradi utakaosimama kwa Rais Samia. Nikishuka kidogo nasema wazazi walezi wampa tano Rais Dr. Samia, wampongeza kwa kuongezea wanafunzi vyuo vikuu shilingi milioni 100 kutoka milioni 800.5 mlo kwa siku. Wamtaja kama mkombozi wa wanafunzi kwani anaongeza maloli kwa wanafunzi katika ufaulu. Tukishuka chini katika gazeti wa Machinga Sport inasema Yanga Sport ya lala 2-0 Tunisia, Yefu yaambulia sare 1-1 na Singida Big Star uko Mbalali. Diala Manula waonesha ushujaa michuano ya Afrika. Jamvi la habari, miaka 156 ya mageuzi ya boresho ya bandari, kama tunavyoweza kushuhudia meli kibao na bandari zenye kupendeza, picha hapo. Tunakishuka chini naona kwamba ni Jamvi la Habari Spoti, Yanga hoi mbele ya Azmonist, na picha ya Mayele akiwa amekaza msuli sana hapo katika mechi hiyo ambayo ilichezwa jana. Na mimi naweza kukuambia kwamba sina la ziada mpaka hapo kesho tena nikuletea habari za magazeti. Kumbuka tu kuwa wa kwanza kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia habari kemkem za magazeti na habari nyinginezo zinazoweza kujiri katika jamii zetu mbalimbali za nje na ndani. Kumbuka ni BVP na ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Falasi Mweupe nikuletea usomaji wa magazeti asubuhi na ni kila siku. Basi kuwa wa kwanza kupata habari. Asante na nashukuru kwa kuwa karibu na mimi na kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka hapo tamati. Asante tena mpaka hapo kesho majaliwa Mwenyezi Mungu akituwekea wepesi. Asante.